Mkaa unaotokana na vumbi la mbao, mkaa unaotokana na mabaki ya mbao, mkaa bora wenye joto kali. Mkaa huu unatengenezwa, nikitangaza kitu kikubwa nilichotengeneza hapa ni mashine za kutengeneza mkaa huu. Kama unavyoweza kuona ni mkaa bora, mkaa rafiki kwa mazingira, mkaa unaotengenezwa na kiwanda cha Kuja na Kushoka Tools Manufacture Tabora. Nikikuonyesha uwakaji halisi wa mkaa huu, mkaa wenye joto kali, mkaa bora sana, mkaa rafiki wa mazingira. Kwa maelezo zaidi nimeweka video kubwa Facebook, nifuatilie FB utakutana na video hiyo. Asante kwa kusikiliza. Ukienda Facebook nifuate katika profaili yenye jina la Kushoka Leonard. Wa maendeleo, wadau wa mazingira, jina langu naitwa Leonard Gabriel Kushoka, ni mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture, kiwanda kilichopo Tabora. Lengo la kukutumia video hii ni kukuonyesha kwamba ninatafuta mbia wa kushirikiana katika uzalishaji wa mkaa na kuuza. Natafuta mbia wa kuzalisha mkaa hasa katika jiji la Dar es Salaam, na imani matumizi ya mkaa ni makubwa. Wataalamu wanatuambia mahitaji ya mkaa kwa Dar es Salaam kwa hivi sasa 98% ya wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania, wakazi wote wanatumia mkaa. 2% pekee ndio watu wanaotumia umeme na gesi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ukubwa wa mahitaji ya nishati hii. Huu ni mkaa unaotokana na mabaki ya mazao, unatokana na vumbi la mbao linalopatikana katika viwanda vya mbao, unatokana na vumbi la mabaki ya mkaa, zile chenga za mkaa. Una uwezo wa kutengeneza mkaa huu. Kwa hiyo material au malighafi inayotumika kutengenezea mkaa huu inapatikana kwa wingi sana. Nikiwa kama mbunifu nimeweza kubuni mashine inayozalisha mkaa huu, na mashine niliyobuni ina uwezo wa kuzalisha mkaa kati ya kilo 120 hadi 160 kwa saa. Nikiwa na maana kwamba ninapokuambia kila kilo 120 kwa saa ni sawasawa na magunia 3 hadi magunia 4 kwa saa. Ukifanya kazi kwa masaa 10, mashine yako hii itakuzalishia gunia 40. Gunia 40 ni ambazo zinazalishwa na wachoma mkaa wengi kwa zaidi ya siku 30 ndio wana uwezo wa kuzalisha gunia 40. Sasa hii mashine itakuwa na uwezo wa kuzalisha gunia 40 kwa masaa 10, na ni mashine ambayo inaweza kufanya 24 hours. Kwa hiyo kwa masaa 24 itakuzalishia zaidi ya gunia 100. Kwa hiyo ni mashine yenye uwezo mkubwa. Bei za mkaa hapo Dar es Salaam mnazifahamu. Mashine hii malighafi yake kubwa kama nilivyokwisha kuambia, na hapa ninazokuonyesha hizi ni carbonizer furnace. Ni majiko yanayotumika kufanyia carbonizing kwa ajili ya kupata mkaa. Malighafi ile unapoipata lazima uifanyie carbonizing ili upate mkaa kama huo niliokuonyesha. Lakini unapotumia chenga za mkaa zinazopatikana katika malingo au wafanyabiashara wa mkaa, chenga zile kwa sababu tayari ni mkaa wa miti zimeshakuwa carbonized, unaziprocess na kuziingiza kwenye mashine, unapata mkaa wa aina hii, mkaa ambao una joto kali, mkaa unaodumu kwa muda mrefu, ni mkaa bora na ni mkaa rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo naposema nahitaji mdau, nahitaji mbia ambaye yuko tayari anifate inbox tuweze kuwasiliana zaidi na kuongelea kuhusu swala hili. Niko tayari kufanya kazi sehemu yoyote hapa nchini ambapo watu watakuwa wana mahitaji makubwa ya kazi hii. Pia wadau wa mazingira serikalini, hii njia ninayofanya ndio njia mbadala ya kutunza mazingira. Unapomwambia mtu asikate miti kwa ajili ya uchomaji wa kuni na mkaa bila kumtafutia njia mbadala, hiyo kwa kweli hatutendi haki. Tayari mimi nimekuja nimetengeneza mashine hizi, na hadi hivi sasa mashine hizi nimeshatengeneza kwa wingi. Kikubwa ninachotafuta masoko. Niko tayari kufanya biashara ya kutengeneza mashine na kuwauzia wadau kwa ajili ya kufanya biashara hii na kutengeneza ajira kwa wingi, lakini niko tayari pia kufanya kazi ya kutengeneza mkaa na kuuza. Kwa mdau yoyote aliyeko tayari anifuate inbox kama nilivyokuambia kwa namba zangu za WhatsApp ambazo ziko hapo mnazoziona. Pia nimejaribu kufanya utafiti na kuangalia uwezekano wa kuzalisha mkaa kutokana na tobacco dust ambayo inapatikana kwa wingi katika kiwanda cha Morogoro. Kiwanda cha Morogoro wao wanasema wanazalisha tobacco dust karibia tani 10 kwa siku. Kwa hiyo kwa haraka haraka tani 10 ya tobacco dust inazalisha wastani wa tani 4 hadi 6 ya mkaa. Huo mkaa unaweza ukatumika sehemu nyingi. Huo mkaa pia unaweza ukatumika katika mkaa na kuni hiyo ambayo itatokana na tobacco dust inaweza ikatumika katika viwanda vinavyotumia kuni kwa wingi. Kwa maelezo zaidi ukitaka kunifuata nifuate Outbox. Hapa nilichotaka kukuonyesha ni jinsi gani mkaa huu unavyoweza kuwaka. Ni mkaa ambao unawaka kwa joto kali kama unavyoona, ni mkaa unaowaka kama gesi. Hapa najaribu kukuonyesha miale yake. Huu ni mkaa uliotokana na mavumbi ya mbao maranda. Karibu sana kunifuatilia. Pia kwenye FB ukinifuatilia utakuta taarifa zangu hizi ambazo ukinifuatilia katika FB, nenda pale katika jina la Kushoka Leonard, utaikuta profile yangu iliyojaa mambo mengi. Kiwanda changu kinajulikana kwa jina la Kuja na Kushoka Tools Manufacture, kipo Tabora, magharibi ya Tanzania. Pamoja na kazi hizo pia tunatengeneza mashine mbalimbali kama mashine za kukoboa na kusaga, mashine za randa, kwa kifupi mashine zote. Hapa ninapotaka kukuonyesha na kuonyesha material inayotumika kutengeneza mkaa. Haya ni maranda ya mbao. Randa hizi za mbao zinapokuwa tayari tunaziingiza kwenye zile carbonizer nilizokuonyesha pale mwanzo na tunapata mkaa. Na huku mbele nataka kukuonyesha vumbi la mbao linalopatikana katika msumeno. Vumbi hili la mbao na lenyewe hapa tunalolifanya ni kulikausha, kwa sababu wanapochana mbao wanatumia kumwagia maji katika ile misumeno. Kwa hiyo matilio hii pia na yenyewe inatoa mkaa. Taka kavu kama ninavyokuonyesha hapa zinazopatikana katika masoko na sehemu mbalimbali zinatoa mkaa. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi ninachotaka kukiongelea ni kwamba mdau yoyote aliyoko tayari anifuate inbox, tutaongea na kuweka mikataba mizuri, tutaenda kwa wanasheria, tutafanya kazi hizi. Karibu sana kunifuatilia, karibu sana kuangalia teknolojia hii. Niko tayari kuwafundisha watu. Hii ni njia mojawapo ya uzalishaji. Hii ni njia mojawapo ya kutengeneza ajira. Mdau yoyote mwenye nafasi serikalini alione hili na kulipigia debe. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia tunatengeneza majiko haya. Majiko haya yana kawaida moja, yanatumia mkaa kidogo. Kama nyumbani kwako unatumia gunia moja kwa mwezi, tumia majiko haya utatumia nusu gunia kwa mwezi, utatumia 50% ya matumizi ya kawaida. Naitwa Leonard Kushoka, ni mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Wadau wa mazingira, nikiwa mkoa wa Tabora. Kitu kikubwa ninachotaka kusema hapa, natafuta mbia tutakayeshirikiana naye katika uzalishaji wa mkaa. Kwa haswa wakazi wa Dar es Salaam, kama mnavyojua mahitaji ya mkaa yalivyokuwa makubwa. Katika takwimu za kiserikali, mahitaji ya mkaa ni watumiaji wa nishati inayotumika katika matumizi ya jikoni, nishati inayotumika kwa ajili ya kupikia Kwa mahitaji ya mkaa na kuni kitaalamu hadi hivi sasa wataalamu wanatuambia kwamba asilimia 98.5 katika wakazi wa Dar es Salaam kwa hivi sasa watu wote wanatumia mkaa. Kwa hiyo asilimia 1.5 hadi asilimia 2 ndio pekee wanaotumia umeme na gesi. Kwa kiwango hicho mahitaji ya mkaa kwa jiji la Dar es Salaam pekee ni makubwa sana. Serikali inatakiwa itumie juhudi kubwa sana, na hata hivyo bado ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kiurahisi, kwamba kutoka asilimia 98 ya matumizi ya mkaa katika jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla ije kufikia kwamba angalau watumiaji wa gesi na umeme wakafika asilimia 50 na mkaa ikawa asilimia 50, ambayo itakuwa ni matumizi ya nusu ya upunguaji. Kwa hiyo bado kwa njia moja au nyingine mkaa unahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Nachotaka kusema hapa ni kwamba natafuta mdau ambaye atakuwa tayari, mimi nikiwa na teknolojia hii ya uzalishaji mkaa unaotokana na vumbi la mbao, maganda ya karanga, uchafu, taka kavu, wastage zote zinazotokea na mabaki ya mazao yote, tuna uwezo wa kuzalisha mkaa. Na kwa Dar es Salaam tunaweza kuanza kwa matumizi ya kutumia chenga, vumbi la mbao la vumbi la mkaa linalopatikana hapo Dar es Salaam, tunaweza tukazalisha mkaa. Nayo kuonyesha hapa mbele, hizi ni carbonizer furnace kwa ajili ya kucarbonize material kupata mkaa. Na hapa nataka kukuonyesha mkaa huu ukiwa unawaka. Huu ni mkaa unaotokana na vumbi la mbao, mabaki katika misumeno ya mbao. Jaribu kuangalia moto unavyowaka. Huu ni moto mkali, unawaka kama gesi. Kwa hiyo nikitaka kuonyesha hivyo, mimi nikiwa na teknolojia hii, akijitokeza mdau ambao yuko tayari kufinance, mimi niko tayari kushirikiana naye kwa njia moja au nyingine. Mimi nikatoa teknolojia, nikazitengeneza mashine kama hizi kwa wingi zinazozalisha mkaa huu, nikaja tukazalishia Dar es Salaam. Wakazi wa Dar es Salaam wenyewe mnajua kwamba mkaa una ni jinsi gani kuna mahitaji makubwa ya mkaa na jinsi gani biashara hii inaweza kuwa hot cake. Nachotaka kusema kama mtakuwa mnanielewa wadau, kwamba natafuta mbia na mbia aliyeko tayari anifuate inbox. Akinifuata inbox tutapanga mikakati yetu. Nitakuwa tayari kufanya biashara na mtu yoyote mwenye capital. Tutaenda kwa wanasheria tutengeneze mikataba mizuri kufanya kazi. Na kwa haraka haraka nimekwisha waambia mashine yangu ina uwezo wa kuzalisha kati ya kilo 120 hadi 160 kwa saa. It means kwamba nikikwambia kilo 120 hadi 160, ninachokuongelea ni magunia matatu hadi manne kwa saa. Kwa hiyo mashine ikifanya kazi kwa masaa 10 ni magunia 40. Tukiweka mashine mbili hapo tutazalisha gunia 80. Ukiuza kwa bei ya chini kila gunia, ukisema umeliuza let's say kwa shilingi elfu thelathini thelathini tu kwa bei hapo Dar es Salaam, unapozalisha gunia 100, it means umezalisha karibia milioni 3 kwa siku. Kwa hiyo hii ni biashara kubwa, ni biashara kubwa ambayo ni biashara ya kiteknolojia tu. Teknolojia hii mimi ninayo, mimi ni Mtanzania niliyesomea ufundi, ni mbunifu, nimebuni zana hizi, serikalini wananitambua, wataalamu wa mazingira wananifahamu, wakina dokta, maprofesa wa mazingira wananifahamu. Huu ni mkaa unaotokana na mabaki ya mazao kama hivi ninavyokuonyesha. Sidhani kama unaonekana vizuri kutokana na mwanga, lakini hii yote ninayotaka kukuonyesha hapa ni kwamba nakwambia teknolojia hii ikipata wadau, watu tunakuwa na teknolojia, tatizo linalokuja ni mtaji.
Na mtaji wa kuanzia, ukisema mnaweza mkaanzia mtaji hata wa milioni 10 tu. Mdau ambaye anajiona yuko tayari kufanya kazi na mimi anifuate inbox, tutayaongelea haya, na niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule, awe mradi ni mtu ambaye ana lengo na yuko tayari kufanya biashara. Mimi nina teknolojia, mimi ni fundi na uwezo wa kuzalisha mkaa huu kwa wingi na uwezo.